Na kukaribisha msikilizaji kwenye makala yetu ya siku hii ya leo nikiwa msimulizi wako Susan Umazim. Ukosefu wa usalama umeonekana kuwa kero miongoni mwa jamii mbalimbali, sio tu ukanda wa pwani bali hata mataifa mengine barani Afrika. Mashirika ya Feminist Network almaarufu Femnet na KEFA yaliandaa mikutano mataifa mbalimbali ya Afrika ikiwemo nchi ya Cameroon na Kenya, kaunti ya Mombasa mtawalia, na kuweza kuzungumzia jinsi ya kusuluhisha migogoro kwa njia ya amani na dhulma na mauaji ya wanawake mnamo tarehe 19 hadi tarehe 22 mwezi wa pili mwaka wa 2024. Gabriel Kori ni msimamizi mkuu wa mradi wa kujenga amani, naye anatufafanulia kwa undani yaliyojiri hapa Mombasa kwenye mradi wa KEFA.
My name is Gabriel Covi, and I am the program manager for Kujenga Amani program. CEFA is an international NGO, an Italian one, headquartered in Italy, is a European Committee for Training and Agriculture. So we have been working in Kenya for the last 30 years, focusing mainly on two focus areas, which are livelihood and food security on the one side and human rights protection on the other side. It's a program which aims at empowering youth and women to be lead actors in peace building and dialogue processes. So what we are doing now as CEFA is to promote the leadership and the agency of youth and women as individuals, but mostly leveraging the collective power, so capacity building youth-led and women-led CSOs, because our aim is to promote aid localization, so to make sure that there will be capacity building, capacity strengthening of this grassroots organization, and also subgranting. There will be a subgranting phase. So we want to make sure that our program will be in line with the self-identified priorities.
Susan Lankisa ni mmoja ya waliohudhuria kongamano la Africa Disrupt CSW68 nchini Cameroon na anatueleza baadhi ya mambo waliojifunza katika kongamano hilo.
This convening has really been an eye-opener platform that has able to give us as women and young girls a platform, a safe platform for us to discuss issues and reflect on the challenges different women from different countries are going through. What stood out for me is the fact that by the time we finished the 3-day conference, we are able to come up with a position paper on the issues that are affecting women when it comes to poverty and how we would like women to be financed, especially the women organizations that are advancing gender equality need to be financed more. And when it comes to budgeting, it should be gender responsive budgeting, because women and girls are going through issues, and most of the time their budget has very little.
Shali Njeri naye ni msimamizi wa miradi nyanjani katika mradi wa kujenga amani na anatueleza mengi ni kwa nini wakaamua kufanya kazi na mashirika yanayoongozwa na vijana na wanawake.
Why target youth and women? Of course, one, we believe that women are champions of peace. As they say, you educate one woman, you're saving a whole village. And for the youth, the future is in the hands of the youth. And we believe they are champions of peace. Other than, for a long time, youth have been qualified as perpetrators of violence and conflict. But given a chance, we believe they are the opportunity youth. They are the champions of change. And in peace building, they are key.
Na Joshua Nyongesa ni mmoja walionufaika na mafunzo hayo na anatueleza ni yepi waliojifunza kutokana na mafunzo hayo.
Nafanya kazi na shirika linaitwa Amkeni Community Organization linalojihusisha na masuala ya amani sana sana katika eneo la Nyali Sub County. Na nikiongelea kuhusu ile training ambayo ilikuweko ambayo iliandaliwa na CEFA, Ni training ambayo ilisaidia sana, ilikuwa mwanzo ni alafu sisi pia kama vile vikundi, vile organization ama CBOs ambazo ziko pale grassroots, zile ambazo zina deal direct na yule mwanajamii kule chini, ambapo nashukuru sana walituwezesha kutupatia ile uwezo, kutupatia ile capacity, we call it capacity building. Actually they instilled in us that capacity and knowledge. Zile vitu vyenye tulisoma, approaches, how we can prevent the conflict, how we can solve it, na pia kupata sustainable solution ya masuala ya amani. Juu tunavyoelewa huku kwetu Nyali na Mombasa, hata Kenya nzima, swala la amani ni kitu muhimu sana, ambalo amani isipokabiliwa ama isipokuwa solved, maendeleo hayatapatikana. Lakini pale amani inapopatikana, actually maendeleo yanapatikana, and other cases like GBV cases, other small cases in the community that are erupting, actually we will be able to contain them na zipungue.
Lengo la mashirika haya likiwa ni kueneza amani kwa vijana kote nchini, na vijana hao wameombwa kuwa mstari wa mbele katika kueneza kampeni hiyo. Kwa niaba ya watayarishaji wote wa makala haya, nimekuwa msimulizi wako Susan